Ni kuwa wafanyikazi 300 kutoka shamba la maua la Bohenian lililoko Naivasha, kaunti hiyo, wamefutwa kazi. Kulingana na kiongozi wa wafanyikazi Eric Zakayo, kikundi hicho kilisimamishwa kazi kwa mara ya kwanza Disemba mwaka jana kabla ya kupewa barua za kufukuzwa kazi. Lydia Mweri na maelezo zaidi.
Kilio na majonzi kwa wafanyikazi 300 na familia zao. Hawa wakiwa ni wafanyikazi wa shamba la maua la Bohenian lililo Naivasha. Kisa na maana,
Sisi tumedhulumiwa kabisa katika kampuni ya Bohemia. Tumetolewa mnamo tarehe 5 mwezi wa 12 2022 kwa sababu ya strike ambayo ili happen katika kampuni ya Bohemia. Na kufikia wa leo tukapewa suspension. Kuna wale management walipewa suspension since that date. Pia wafanyikazi nao wa general workers wakafatishwa wakapewa suspension ambayo imeishia katika summary dismissal.
Mwenyekiti wa shirika la Fair Trade wa shamba hilo, Justus Obiri, ametoa wito kusaidia wafanyikazi wanaoteseka kurudishwa kazi.
Wafanyikazi wa Bohemian wanaumia, kuna issues mingi, mazingira yao ya kazi ni mbaya, dhuluma ya mshahara pia iko hapo hivyo. So being a chairman of Fair Trade, ningetaka Fair Trade International, naongea mkisikia kwamba Fair Trade ya Bohemia na kampuni iko na shida, na kuna so many things ambazo hata ziko wako support kuwa dissatisfied as we speak right now.
Kwa upande mwingine, afisa wa wizara wa leba huko Naivasha, Margaret Obegi, amekiri kwamba kufutwa kazi hakukuwa na utaratibu ufaao.
Tumeita mkutano next week on the 18th, so we are on top of things and we are hoping that those concerns tutazishughulikia as per the law. Most of their concerns actually they are genuine, and as a labor officer in my view they are against the law. So we'll just recommend so that they start following the law.
Ni muda utaamua jinsi swala hili litashughulikiwa. Huku hayo yakiendelea, wafanyikazi wapatao 137 kutoka chuo kikuu cha Rongo wamefutwa kazi. Akithibitisha hayo, naibu chansela Profesa Samuel Gudu amesema kuwa hayo yanajiri kutokana na serikali kupunguza ufadhili wake.
The reason why we had also to do redundancies because of this acute funding, the university was forced to cut down on the number of departments and administrative positions. And we reduced schools, we reduced departments, we reduced administrative units, and this forced us to have excess staff who are not being utilized because their positions have been scrapped off.
Hata hivyo, Gudu amesema kuwa watalipwa marupurupu yao. Lydia Mweri, Look Up TV.
Na mtazamaji.